Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kahawa ya Ramadhani, kipindi ambacho kinakujieni kila siku za Ramadhani baada tu ya sala ya Tarawih. Na ni kawaida ya kipindi chetu kusheheni mashekhe mbalimbali ambao wanakuja kutufundisha, kutuongoza na kutukumbusha juu ya yale mambo ambayo ni muhimu kwetu kuyajua katika kuitengeneza dunia yetu na akhira yetu. Katika ukumbi wetu leo studio tunao Sheikh Rashid Al-Aisari pamoja na Sheikh Sultan Al-Riyami na Sheikh Juma Al-Bajuni. Mashekhe, karibuni katika Kahawa ya Ramadhani.
Asante
Jazakallahu khaira.
Mpenzi mtazamaji, ikiwa bado huja subscribe, basi tunakukumbusha usubscribe, ulike, ucomment na ushare ili upate kila jipya linalotoka katika Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Maudhui yetu ya leo ni Lailatul Qadr. Tunaingia katika kumi la mwisho la mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, kumi ambalo ndio tunatakiwa tukaze kamba katika kutekeleza zile ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaziwekea fadhila nyingi katika kumi hilo, hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Miongoni mwa mambo makuu ambayo yamo katika kumi hili la mwisho ni Lailatul Qadr, usiku wenye cheo. Ni nini Lailatul Qadr? Ina fadhila gani na nini tunatakiwa tufanye? Inshallah mambo haya yote watajuza mashehe wetu katika Kahawa ya Ramadhani. Kwa kuanzia mashehe, tuanze na kubainisha Lailatul Qadr ni nini na ipi nafasi yake katika Uislamu. Sheikh Juma, tunaanza na wewe. Karibu sana.
Asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Katika kuelezea maana ya Lailatul Qadr, tukirudi katika ile Suratul Qadr, Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, na akatuambia katika aya ya 3 kwamba Lailatul Qadr khairum min alfi shahr.
Qadr min alfi shahr
Kwa hapa tunapata kuona kwamba Lailatul Qadr ni usiku mtukufu, usiku ambao ndani yake Allah Subhanahu wa Ta'ala alianza kuishusha Qur'ani kwa Mtume, lakini vile vile usiku huu ndio usiku ambao Qur'ani yote imeteremshwa kutoka katika Lauhu Mahfudh mpaka katika Samau Dunia.
sallallahu sama dunia.
Kwa tunakuta kwa mujibu wa taarifu hii au wa maana hii kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni usiku ambao au Lailatul Qadr ni usiku ambao una cheo kikubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini vile vile ni usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha malaika wengi kwa ajili ya kila jambo ambalo linahusiana na mambo ambayo kaeka Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ulimwengu.
Na tukiangalia nafasi ya huu usiku tutakuta kwamba, au tukianza na dalili pengine za huu usiku kama tulivyoona katika Qur'an kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi shahr.
Min alfi shahr.
Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia Qur'ani kwamba kaiteremsha katika huu usiku wa Lailatul Qadr.
Naam.
Lakini vile vile tukirudi katika sunna, Mtume sallallahu alaihi wasallam
Sallallahu alaihi
Sallallahu alayhi wasallam.
alituambia man qama lailatul qadr imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yani yule ambaye atasimama katika ule usiku ambao ni mtukufu, aliyekuwa ana imani, anasimama kwa ajili ya ibada, lakini wahtisaban, kwamba anataraji malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu atasamehewa katika yale ambayo amepita katika madhambi yake.
waihtisaba, siku anatarajia malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala
Kwa tunagundua kupitia hili kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni usiku ambao una nafasi nyingi. Katika nafasi hizo, kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Qur'ani katika usiku huu.
ndani ya usiku huo,
Lakini vile vile tukiangalia malaika, manake ndo wanashuka kwa wingi katika usiku huu. Lakini vile vile ewa a'mal katika mwezi, katika usiku huu basi zinakuwa ni mudhaaf, kama alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr, kwamba ibada moja ambayo ataifanya binadamu katika usiku huu mmoja, basi atahesabika ni kama aliofanya ibada kwa muda gani?
na kila kitu min kulli Min alfi shahr,
Kwa muda wa miaka 1000, miezi 1000, na ambao ni sawa na miaka 83 bila shaka hiyo.
miaka 1000, miezi 1000. Kwa hiyo ndani ya usiku huo mashallah, ni usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akauweka kama ni special kwa waja wake.
Kuna bonus nzito.
Ewa
Ni usiku ambao hata riziki zinakadiriwa, wanasema wenye elimu zao kama malaika wanashuka kumkadiria yule, kumkadiria huyu.
kabisa.
Usiku umeshushwa ndani yake Qurani, na usiku huo Allah kausifu kama ni Lailatul Mubaraka,
Naam.
Naam.
ni usiku
Barikiwa.
Uliobarikiwa kabisa.
uliobarikiwa.
Naam.
Mashallah, jazakumullah khair.
Lakini Sheikh Salum hapo kabla ya kuendelea, yani tuje kiakili. Yani unaambiwa katika watu wa nyuma mtu kaishi miaka 900, 1000, 800, 550, lakini wengine kaishi miaka 30. Sasa ukiangalia ujira wa huyu hata na huyu tofauti. Huwezi kumfikia mtu miaka ngapi?
Miaka 900
Miaka 900 na miaka 80, na miaka 40 au 45 mpaka 60, 70, 80 utampataje?
fanya 80.
Lakini hasa ule ubora wa ummati Muhammad sallam na Allah anavyotupenda katika ummati huu, katupa vitu ambavyo tunapanda cheo haraka haraka. Kwa hiyo utamkuta mtu kajikaza kijana miaka 35 lakini ana ujira unamshinda miaka 800. Kwa zile fadhila ambazo Allah katuwekea kila mwaka 83 83 83 83, kipiga mfano katika miaka 15 mingapi?
Ikiwa kila mwaka kapata Lailatul Qadr miaka 10, miaka 10 tu tayari kishafika miaka 800 na
Miaka 800.
Yaani tukichukulia mtu mfano kaishi miaka 30 alafu 83
Kwa hiyo mtu
mara 30.
83 hizo mara 30, basi inakuwa kampita yule ambaye kaishi miaka hiyo huko yote.
Subhanallah. Na hii fadhila ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ka.
kubwa. Sasa mtu akilala kikoroma usiku unapita, toka kosa hasara kubwa katika maisha yake akhira.
Tayeb, jazakumullah khair, barakallahu fikum mashaikh. Katika hilo tumeona hapa kwamba usiku huu una cheo, una baraka nyingi, una hadhi kubwa. Swala labda tujiulize na tuwafafanulie wanaotusikiliza, kwa nini usiku wa Lailatul Qadr umepewa hadhi hii kubwa kuliko miezi 1000? Na ni ujumbe gani uliomo katika Qur'ani au kauli ya Qur'ani kuhusu kueleza ubora huu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh Salum, Allah Subhanahu wa Ta'ala kafadhilisha baadhi ya vitu juu ya vingine. Kwa hiyo kafadhilisha baadhi ya wanadamu juu ya wengine. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat.
Ba'dhum ala ba'd.
Na pia akafadhilisha baadhi ya nyakati juu ya nyingine. Sasa katika nyakati hizi kuna michana, yani kuna mchana ambao unakuwa ni bora zaidi kuliko michana mingine yote. Mfano yaumu Arafa, maulama wanasema siku ya Arafa ile inakuwa ni bora kuliko siku zote.
Bora zaidi kuliko wengine.
Mpaka maulama wakatofautiana, je, zile ashru Dhulhijja ambayo ndani yake inapatikana siku ya Arafa ni bora kuliko siku za Ramadhani au Ramadhani ni bora kuliko siku zile?
Ndio.
Ipo khilafu baina wanachuoni. Wako waliofikia kusema kwamba yale masiku 10 yale ni bora kuliko hata michana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Ramadhan,
Subhanallah.
Lakini katika mausiku, usiku ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala kauchagua kwamba ni mtukufu zaidi kuliko misiku yote, basi ni Lailatul Qadr.
Kwa namba moja.
usiku wa Lailatul
Lailatul Qadr. Na huu utukufu mara nyingi unakuwa unakuja kwa sababu inakuwa kuna matokeo fulani makubwa ambayo yametokezea katika zile nyakati. Ndio maana zile nyakati zinapata ule utukufu. Sasa Lailatul Qadri imepata utukufu huo, ikawa ni maana yake ni afdalu laila min layali al-am, ni usiku uliokuwa bora zaidi kuliko misiku yote katika mwaka mzima wa Kiislamu, kwa sababu imeteremka ndani yake kitabu kilichokuwa kitukufu, kitabu ambacho ahsanu alhadith, ndio mazungumzo mazuri zaidi kuliko mazungumzo yoyote.
ya mwaka ndio mazuri zaidi,
Allahu nazzala ahsana alhadith kitaban mutashabihan mathaniya taqsha'iru minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, ndio kitabu ambacho la yatihi albatilu min bayni yadayhi
Sawa rabba.
baina yadayhi na min khalfi.
wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Kwa hiyo ni Qur'ani al-Karim, kitabu kitukufu ambacho yani maneno matukufu ya Allah ambayo hakuna maneno yaliyokuwa matukufu aliyoteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii dunia kama hiyo Qur'ani al-Karim. Ndio maana usiku huu ukapata utukufu huo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika sisi tumeteremsha hii Qur'ani katika usiku wa heshima
Qur'an katika usiku wa
Ni cheo.
wenye cheo. Na pia akasema katika sura Ad-Dukhani, inna anzalnahu fi lailatin mubarak, hakika sisi tumeteremsha hii Qur'ani katika usiku uliokuwa na baraka nyingi.
Mubarak.
Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin, hakika sisi ni wenye kuonya. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani yake hupambanuliwa kila jambo ambalo lililokuwa na hikma kubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hakim.
Ndio kama alivyosema Sheikh Salim, kwa baadhi ya maulama wanasema ya kuwa katika usiku huu, yani katika mambo makubwa ambayo yatakezea katika Lailatul Qadri, Allah Subhanahu wa Ta'ala huteremsha kwa malaika wake, katabatul malaika, wale malaika ambao wanaandika, huteremsha zile aqdar, qadari zote ambazo zitakazotokezea katika mwaka, huteremshwa katika usiku huu.
Aqdar mwaka
Kwa hiyo kifupi kwamba sharafu almakan min sharafi almakin, yani siku zote kitu hupata utukufu kutokana na kile ambacho kimetokezea ndani yake.
ndani yake.
Lailatul Qadri ikapata utukufu kwa sababu imeteremshwa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Jazakallah khair Sheikh, mashallah kwa ufafanuzi mzuri. Nadhani matumaini yetu kwamba wasikilizaji na watazamaji wa Istiqama Swahili TV wamefaidika na sharhi hii ambayo umeieleza Sheikh Sultan, barakallahu fik. Tayib, tayari ndo tunaingia kumi la mwisho. Siku hizi zinazokuja Lailatul Qadr ni moja, siku moja, na ndani yake katika kumi la mwisho tuna usiku 10 au 9 ala hasabi itakavyokuwa mwezi. Katika siku zipi sasa tuitafute Lailatul Qadr kama alivyotueleza Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuusaka na kuutafuta tukapata kheri zake katika huu usiku wa Lailatul Qadr? Kuna mafunzo yote katika dini yetu yanayotupa angalau ishara kwamba Lailatul Qadr itafuteni katika masiku haya. Sheikh Rashid
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na riwaya atanikosoa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitaka kuwaambia umati wake wa masiku kadhaa ni Lailatul Qadr, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kamsahulisha kwa lengo kwamba sisi tuwe na pupa katika siku zote kutafuta hii Lailatul
sallallahu alaihi wasallam.
Yeah.
Qadr, lakini akatuambia kama kutupata nabahi, tafuteni katika siku za witri. Kwa mfano kama leo ndio 20, maana ya kesho sasa, kesho usiku wa mkia kesho 21. Kwa leo siku ya Lailatul Qadr 23, 25, siku za witri 27, 29. Kwa yote hizi mwanadamu anapoona hivi kwamba itabidi siku zote siku 10, lakini kama 25 akaamka siku moja.
Moja.
Kwa hiyo kuna hikma zake Mtume sallam katufahamisha kwamba tafuteni katika siku za witri, kwa sababu kwamba hazigawiki kwa mbili, mtu mtaipata ile tu al-Qadr 21, 23, 27, 29.
21, 23, 25, 27, 29.
Lakini mwanadamu ambaye anakuwa na pupa zaidi anasema siku 10 zote nitafanya ibada katika ili kwamba niweze kuamka, kwa sababu sasa napoamka 21 kesho nalala nitamka tena, kwamba siku ya Qadr usingizi kuchukua usiamke.
Naam.
Lakini kwa mtu akajiwekea azm, sababu shetani unajua katika mwili wetu hii ni ile azm, ukijiwekea nia saa ya kuchukua sababu ya kuamka unaamka. Bana, mimi kesho sasa nataka niamke saa alfajiri nisali, basi utaamka. Lakini kwa mwili ushazoea kwamba mimi muda fulani niamke na alam na nini, unaweza kuamka ukasali. Lakini unapotegea tegea siku moja moja hizi, mara ile Qadr inafanya inakupita mtu bila kujua.
Inapita.
Lakini kama Sheikh anasema Lailatul Qadr ina dalili yake, tanazzalu malaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salam hiya hatta matla alfajr.
Salamun.
Kwa siku ile anasema kupitia aya hii ya Qur'ani kwamba kuna utulivu, hata jua lake likichomoza linakuwa la kawaida, kuna utulivu fulani ambao hauhisi isipokuwa mtu ambaye subhanahu Allah ampa tawfiki kuweza kujua. Si kama mtu ambaye ataweza kupata jambo kama hili. Kuna utulivu fulani ambao Allah kaweka katika siku ile, lakini kujua kwa haraka haraka ni kitu kigumu.
Ndio.
Lakini kuna khurafat ambazo zimeenea kwamba itikadi za watu ambazo potofu kwamba siku ya Qadr kuna mwangaza unakuja kutoka mashariki na magharibi, mbingu inachanika kutoka weupe sijui miti na sujudu,
Nyota ya jaha.
nyota ya jaha, maji sio na stop hayatembei.
Nyota ya jana.
Wanasema nyota ya jaha ukiiona ukisema gari inakuja hapo hapo.
Kuna kisa kama hapo Sheikh Salum kilikuja kisa, anasema kwamba kuna mtu alikuwa na kichwa kidogo, katika hizo khurafati kwamba alikuwa na kichwa kidogo, basi akaja akapenyeza kichwa chake kwenye dirisha kile.
Nyumba.
Wakati alipoiona hiyo nyota ya jaha kama anavyosema kwamba akamwomba Mungu amjalie na kichwa kikubwa, basi pale pale kichwa chake kikawa kikubwa, alafu hawezi tena kukitoa.
Hawezi tena kutoka. Hizi ni hadithi za ukweli na uongo. Hakuna kitu kama hicho kama wanavyodhania watu kwamba kuna nyota inapita, sijui unasema unachokitaka unapewa. Hizi ni khurafat kama alivyosema Sheikh Rashid hapa, ambazo hazina usahihi katika dini yetu. Tunatamani wanaosikiliza na kutuangalia wajue katika mambo muhimu katika Lailatul Qadr kwamba khurafat kama hizi hazina nafasi. Kuna watu Sheikh Rashid Wenye hikma zao taban. Umetutajia hapa barakallahu fik kwamba tutafute Lailatul Qadr katika masiku haya ya autars, siku zilizokuwa hazigawiki.
Awitri
Wanasema ni sawa sawa na mtu ambaye ana gao la funguo ambayo yeye anataka kufungua kitasa kimoja tu mlango, lakini funguo zipo nyingi 10. Inabidi ajaribu funguo moja moja mpaka mlango ufunguke.
moja moja.
Hawezi kuchagua moja ndio ikawa ndio hiyo hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo na Lailatul Qadr hivyo hivyo, kila siku asimame mtu asali, aombe.
Yani Sheikh Salum, yani kama alivyozungumza Sheikh Rashid, ni bora zaidi mtu akajitahidi katika masiku yote, hususan yeye katika masiku 10 ya mwisho haya ajitahidi sana mtu, yani kwa sababu
Naam, masiku yote 10 ya mwisho akisimama ndani ya masiku yote 10, basi uhakika kapata Lailatul Qadr.
na
Na kuna wengine Sheikh Salim sasa hivi jazahumullahu khairan kwamba wanaeka tahajjud msikitini sio jambo baya, kwa sababu min babi tashjia, kwa ni kushajishana. Lakini mtu akisali nyumbani kishakaa hivi bado umelala na nini,
Mtu unakuwa usingizi unampita,
Kitanda kipo karibu.
karibu karibu unalala tu, lakini shibadaku kwa wake mtu anakuwa mtu amshajishe mkeo asali, sababu akiwa pamoja yale marhaba hapa hapa saliki,
ashiba daku
ndio
lakini wewe sali kadhaa sali kadhaa, kwa mtu akali mtu majazo japo rakaa mbili, lakini umefanya ibada.
ndio na
Sasa mtu anaposema baada mimi kupitia kipindi cha kahawa Ramadhani nitakanianza leo nisali masaa 5, sasa kushinda siku ya pili.
kweli.
Lakini baada mtu mara ya kwanza sala rakaa mbili na witri, fanya daku unipumzike.
na
Kila siku anaongeza hali mwisho anafanya anaweza kuliko kusali rakaa nyingi siku ya pili akachoka akasifanye tena, shaka kuzoea tena atakwenda kwa moja mazoea. Kupitia hizo khurafati ya Salum nakumbuka zamani kwa dogo, basi kama kasuti naangalia ile miti ndio imerukuu hii imekaa vile vile haijakatika. Sasa hizi khurafati za watu.
Jazakumullah khair. Mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, haya ni maneno mazito kutoka kwa masheikh wetu yanayohusiana na Lailatul Qadr. Ikiwa kama zilikuwepo taswira potofu katika akili zako juu ya Lailatul Qadr, haya ni maelekezo au maelezo sahihi kabisa uliopewa kuhusu Lailatul Qadr. Tutoke mapumziko mafupi, usiende mbali, kisha turudi hapa katika kahawa ya Ramadhani. Na mpenzi mtazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, tumerudi tena baada ya mapumziko mafupi katika kahawa ya Ramadhani, kipindi ambacho kinakujia katika channel ya Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Mada ya leo ni Lailatul Qadr, usiku wenye cheo. Baada ya kuelezewa hapa na mashehe wetu nini maana Lailatul Qadr na kwa nini imepewa hadhi kubwa hiyo na wakati gani tutafute, ni maneno ambayo tunatarajia kwamba umefaidika nayo. Tunarudi katika kipindi chetu. Sheikh Juma, tuanze na wewe tena mara ya pili. Tayari mtu kashaamua kwamba mimi nimesikia kipindi cha kahawa ya Ramadhani, sasa nataka niutafute Lailatul Qadr, kama alivyokuwa tukiambiwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ikiingia kumi la mwisho shadda mizara wa aiqadha ahla, ambaye anakaza kikoi chake na anaamsha watu wake kwa ajili ya kufanya ibada.
Sawa sawa.
Tayari sasa mimi nishawaamsha watu wangu, nishakaza kikoi changu, ni ibada zipi bora ambazo naweza nikazifanya katika usiku wa Lailatul Qadr?
Kama tulivyosema hapa mwanzo au katika pale tuliposoma kauli ya Mtume ile
Sallallahu alaihi
sallallahu alaihi wasallam.
kwamba man qama ramadhanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi.
wasallam.
Na hapa tukachukulia au tukasema kwamba kisimamo hichi ambacho kinazungumzwa hapa zaidi katika hii usiku wa Lailatul Qadr, lakini
Lailatul Qadr.
Maana ipo riwaya nyingine, man qama lailatal
tumesema
Lailatul Qadr.
wa Lailatul Qadr, naam. Lakini vile vile tukiangalia katika huyu mtu ambaye anasimama katika huu usiku wa Lailatul Qadr, kama alivyowahi kusema Ustadh Rashid wakati anatubainishia kwamba yale masiku siujui mimi ni upi usiku wa Ramadhan, kwamba ni upi usiku wa Lailatul Qadr, kwamba nitasimama moja kwa moja nifanye ibada zangu katika usiku huu, manake lazima ni utafute.
Wa Lailatul Qadr. Ni utafute.
Kwa hiyo katika ibada kubwa ambayo binadamu anashauriwa katika usiku huu wa Lailatul Qadr au katika kuutafuta usiku wa Lailatul Qadr, kwanza ni itikafu, kwa sababu itikafu ni mada ambayo itakuja kuzungumziwa nadhani hapa.
Tutaizungumzia inshallah.
Tutaizungumzia hii kwa upana, lakini kwamba katika ile itikafu, kwa maana ya kwamba binadamu atakuwa yupo, huyu mtu atakuwa yupo msikitini au ile sehemu ambayo amefanya itikafu, Zaidi ni msikitini. Kwa hiyo pale atakuwa anafanya ibada mbalimbali ambazo zinaendana na ile itikafu yake, ikiwemo kuswali swala za usiku, ikiwemo kusoma Qur'an, ikiwemo kuleta adhiya mbalimbali, ikiwemo kuleta istighfar na ibada nyingine mfano wake kama hizo.
Dua.
Kwa maana hiyo, katika usiku wa Lailatul Qadr, binadamu yule ambaye anasimama katika usiku huu, basi anashauriwa afanye ibada hizi. Lakini hapo hapo itakuwa ni vizuri zaidi ikiwa yupo kwenye itikafu, kwa sababu ndio ibada ambayo ni bora zaidi. Na tukiangalia katika misikiti mingi ambao watu wanafanya itikafu, basi wanaanza itikafu katika hii kumi hili la
Kumi
Kumi la mwisho
mwanzo la mwisho, kama alivyotuambia Mtume kule kwamba taharrau Lailatul Qadr fil ashr
la mwisho
ashar
al-awakhir
awakhir
al-awakhir min
Ramadhan.
Ramadhan,
Ramadhan.
Kwa unakuta watu katika hili kumi la mwisho wanaacha majumba yao, wanaacha vitanda vyao, wanaungana kwa pamoja msikitini kwa ajili ya kufanya ibada mbalimbali, wanashirikiana katika swala za usiku, wanasoma Qur'ani, wanamuomba Mungu, wanaleta istighfar. Yote hii ni katika kuonesha kwamba wao wanautilia umuhimu huu usiku ambao ni mtukufu zaidi.
Barakallahu fik Sheikh. Vipi kwa upande wa wanawake na hawawezi kwenda msikitini kufanya itikafu, wanaruhusika kukaa nyumbani usiku wakasimama wakasali, nahesabika nao wanaitafuta Lailatul Qadr?
Bila shaka na wao kwa dauri yao kwamba kama tulivyoambiwa kwamba wao swala katika majumba yao ni bora zaidi kuliko kwenda misikitini.
Za nyumbani ni bora zaidi. Naam,
Japo kwamba ipo misikiti ambayo ina sehemu special za wanawake na pengine wanawake wanaenda kukaa itikafu, lakini bora zaidi yeye abakie katika nyumba yake.
na wanawake. Naam. Jazakallah khair. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya ibada ambazo mtu anaweza akazifanya, ikiwemo kusimama akasali, akasoma Qurani, akafanya istighfari, akaleta adhkari, au hata akafanya tauba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatubia kutokana na makosa ambayo kibinadamu
Na kabisa hayo na ambayo kayafanya.
au kutoa sadaka pia Sheikh Salum, inawezekana mtu akatoa sadaka
aliyotekeleza, au kutoa sadaka usiku.
Kupitia mtandao.
na
Kupita mtandao.
Anamtumia mtu kwenye Tigo Pesa.
Tunasoma ile media ya jamii abana fulani bana
Mashallah,
kwa sababu unajua Lailatul Qadri watu wengi wanafikiri kwamba
katoa pesa.
ni usiku tu.
ni usiku mkubwa, yani usiku manane ndio Lailatul Qadri, na wakati Lailatul Qadri inaanza kuanzia baada ya ghurubi shams,
Kumbe naza ndio magharibi.
Subhanallah.
baada ya jua kuzama tu, ikishaingia magharibi inakuwa tayari ushaingia Lailatul Qadri.
Pointi muhimu sana hiyo, watu wakaifahamu watu.
Ikiwa ni usiku Allah akadiria kwamba ndio Lailatul Qadri, basi utaanza pale baada ya kuzama jua mpaka kuchomoza alfajiri.
Kuna muonesha mtu bana, mimi nataka nitoe sadaka yangu 100,000 kwa kila siku, mfano nitoe
Kuchomoza kwa
Kila siku atoe kwamba katika lile kumi la mwisho.
10,000 10,000. Kwa kama katika wiki zile leo natoa 20,000, kasi kadhaa kasi kadhaa, kwa nataka bahatika, sababu mtu ana uwezo wake, uwezo wangu mimi 100,000, kwa na leo baada ya magharibi nampa fulani kitu fulani, afu na baadaye tena
kapata. Sheikh, usitaje namba kubwa, wengine hawana pesa 1,000, wengine
Au hata kama 10,000, hata kama
500 1000.
1,000, 200.
10,000.
Muhimu katoa tu.
Sio thamani ya kitu kinachotolewa, sio ile yenyewe namba, ni ile nia yake katika.
Na Mungu anajua huyu 1,000 kwake ni kitu gani? Mungu anajua hilo.
Jazakumullah khair Sheikh, barakallahu fikum. Sheikh Sultan, labda utusaidie katika ili swala la kuomba. Tayari mtu kasimama usiku kasali raka 10, raka 4, 6, kafanya adhkari. Sasa hivi anataka kumwelekea Mola wake amuombe shida zake. Kuna dua maalum mtu ana labda tumefundishwa tuisome tunaposikia usiku wa Lailatul Qadr, au tunasoma dua maalum tu, dua yoyote tu.
Naam, Lailatul Qadri kwa sababu ni usiku mtukufu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni wakati ambao pia anakuwa anakubali maombi ya waja wake. Yaani katika miongoni mwa nyakati ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala hukubali zaidi dua, kwa sababu ni wakati mtukufu. Sasa ikawa mtu pengine katika wakati ule anafanya ibada, akamuelekea Allah Subhanahu wa Ta'ala, akamnyenyekea, akamuomba, maana pale inakuwa ni madhinatul istijaba, ni sehemu au ni wakati mzuri sana wa kukubaliwa katika dua. Ndio maana mtu katika hizo ibada ambazo kazitaja Sheikh Juma, ambazo mtu anatakiwa azifanye katika huo usiku, katika haya mwisho wa mwezi wa Ramadhani, ni kuomba sana dua, ili maana yake dua yake ipate kusadifu katika huo usiku wa Lailatul Qadr.
Kuomba sana Lailatul Qadr,
Na dua mtu anaweza kuomba dua zote tu, dua zote ambazo ndani yake kuna kheri za dunia na akhira, mtu anaweza akaziomba katika usiku, hata kwa Kiswahili, isipokuwa tu kwamba Bibi Aisha radhiallahu anha, imepokelewa kwamba Bibi Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya
hata kwa Kiswahili. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rasulullah, unaonaje ikiwa nitajua ya kuwa usiku huu ndio usiku wa Lailatul Qadr, niombe kitu gani? Mtume salama akamfundisha ile dua ambayo mara nyingi tunakuwa tunaisoma, akamwambia, quli Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu
Ramadhan, Allahumma innaka afuwun,
Afwan.
anni, sema ewe Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni mwingi wa kusamehe. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, basi nisamehe Mola wangu.
napenda kusamehe.
Kwa hiyo dua nzuri ambayo mtu anatakiwa isome ni kuomba msamaha kwa Allah Subhanahu wa
Subhanahu wa ta'ala.
Na akipeleka shida zake pia inaruhusika, maombi yake.
ta'ala. Na shida nyingine ambazo mtu anaweza kuzi.
Ni aula zaidi mtu akaamua kuyasahihisha makosa yake, akatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaomba istighfari ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akubalie.
Naam.
Na istighfar ni Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema na kufungulia milango mingi ya baraka, kama Nuh alivyoambia watu wake, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara na mengine.
Innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara.
Jazakumullah khair. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, hii ni fursa adhimu inapokujia kumi la mwisho. Sio kipindi cha kulegeza kamba, ni kipindi cha kukaza kamba na ukapeleka maombi yako, hasa kasadifia katika masiku ya masiku ambayo umepeleka dua zako, ikawa ni usiku wa Lailatul Qadr. Sheikh Rashid, nakuja kwako sasa hivi, kuna hikma gani kwenye kufichwa huu usiku? Kwa nini isitangazwe moja kwa moja na Mtume sallallahu alaihi wasallam au Allah subhanahu wa ta'ala kama siku fulani itakuwa, au tukaekewa bidor kwa zamu, mwaka huu 21, mwaka ujao 23, 25, alafu tukawa tunahesabu tu sisi? Kwa nini imefichwa? Kuna hikma gani juu ya kuficha kwake?
Hikma Sheikh Salum, jambo kwa wazi kwamba tujitahidi katika kumwabudu Allah Subhanahu wa ta'ala muda wote. Kwa yote hii inatupa darsa kwamba wa'bud rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, kwa kumwabudu Allah mpaka unakufa. Kwa hiyo kwamba mtu asiwe siku kadha, ingekuwa mfano tarehe 27 watu wangelala 27 wangekaa na maalamu kwa mchana. Leo ndo siku yetu miadi yetu. Kwa siku zote hizo watu tungepuuza ibada, tusingejikurubisha kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Lakini mtu anakwamba anaabudu tarehe 21 na kazi ndio kama leo, kesho ndio kama leo, kwa ujira kwa unazidi kwa yule mtu kufanya yani amali, anakaribia kwa Allah Subhanahu wa ta'ala kwa wingi. Kwa ile ni sisi inatukurubisha Allah kwa Allah Subhanahu wa ta'ala kwa wingi, sababu kila binadamu kila anapofanya mema anakaribia kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa siku moja tu ingekuwaje? Sasa tujalie kwa mfano kwamba ni 29 mfano, anafanya ibada, anafanya ibada, anafanya ibada, anafanya ibada, anafanya ibada kwa wingi anakuwa. Kwa hiyo ni yote kwamba ni sisi ni tukithirishe katika kufanya ibada, hikma yake muda wote.
Kwa wakati wote,
Lakini kwa siku moja tu basi watu wengi wangefanya, wangeamka siku moja, hata kama mtu afanye ibada sasa baada ya 27 siku moja hii ni shindi mimi, siku moja ningefanya ibada. Lakini hii ni lengo ni kukithirisha katika kufanya
kama kwamba ni darsa kwa binadamu, hasa Muislamu, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ana haki ya kuabudiwa siku zote.
siku zote, muda wote.
Hakuna muda maalum wa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna muda maalum wa kupeleka maombi yako.
Kabisa.
Muda wote unapeleka maombi, isipokuwa tu baadhi ya muda kama hii Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweka ofa kama hizo ambazo mmezitaja hapa, kuwapa faida watazamaji wetu katika Istiqama Swahili TV. Mashekhe, nahisi kwa leo tusimamie hapa inshallah, na tunatarajia kwamba watazamaji wamefaidika na kufahamu Lailatul Qadr ni kitu gani, fadhila zake, nini wanatakiwa wafanye. Ni matumaini yetu kwamba watachukua maneno haya kwa uhalisia na kuyafanyia kazi katika maisha. Lakini kabla ya kufunga kipindi, kalima au neno moja kila mmoja, nasaha kwa mtazamaji juu ya Lailatul Qadr. Tuanze kwa Sheikh Rashid.
Sheikh Salum, mimi namalizia kwa kisa ambacho hakina mahusiano na hii, lakini kipo mahusiano kwa mbali.
Leo hujatupa kisa hata kimoja leo.
Anasema kwamba kuna mtu mmoja mvuvi au katika maskini kapata lulu au kitu cha thamani sana. Sasa kila kinakopeleka kuiuza, wale watu wanaopelekewa kuuziwa ni waaminifu. Anaambia hii ina thamani kubwa, mimi siwezi kununua. Kwa akaenda mpaka na kwa kiongozi wa ile nchi. Kiongozi wa nchi kaiangalia, akaambia thamani yake hii siwezi kutaja kiasi gani, lakini kaingia katika vyumba vitatu, sehemu tatu. Kuna sehemu kuna vyakula vizuri na kuna madhahabu, manini yale madini mazuri, mimali na chakulala.
Mali
Sasa huyu angalia, ndio hapa sasa sisi katika Lailatul Qadr tukapewa fursa kwamba tumie sasa mimali chote. Sasa yule mfalme akamwambia nakupa masaa kadhaa mengi, kampa. Akamwambia masaa mawili yanatosha. Akamwambia nakupa hela, nakupa nenda 10 mfano, yeye hata kama mawili tu mengi, nenda 10.
mengi 10 mfano,
Kwa ukaenda sasa vipi tu tutumie Lailatul Qadr ili situpite, ili tusipate hasara. Kuna kutoka baadhi ya watu, shehe bana, jana leo na mwangaza mkali jana. Si nadhani Lailatul Qadr 27 ile umefanya kwanza mpira, hasa za mpira kuna faida gani? Ndio leo umekaa miwanja mingi kwa taa usiku, kwanza mpira usiku mpaka saa 8 afu na kulala. Anasema jana wakati Lailatul Qadr imekuja, nimekuwa uwanjani nimecheza mpira. Kuna faida gani?
hasara.
Hasara. Sasa yule jamaa akasema, madam masaa ni mengi, angalia. Madam masaa ni mengi, nikale nikalale, alafu baadaye nitachukua mali.
Baada ya kufanya kinyume chake kwamba achukue mali ala falala, ile mali akijatoka maji mali anayo, kama muda fulani ukifika ndio kutoa.
Alafu akala
Sasa kana kula kashiba kalala, akaja kuamsha, hey, muda tayari kutoka, bali si chukua mali, utajua mwenyewe. Akatolewa kota pale, katoka pale, kapata hasara kubwa. Kuna sisi vile vile ikiwa miezi 10 hii tutalala, tutakesha, tutavimbiwa, tutasahau kama kuna Qadr, tupata hasara kubwa ambayo hatuwezi kuilipa.
Kulipa.
Na kama nilivyosema Sheikh Juma, miaka 83 imekupita katika maisha yako, utaipata hasara kubwa.
Hasara, hasara, hasara kubwa.
Kwa sisi pointi yetu kwamba tujitahidi katika kutumia fursa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa katika mwezi huu wa Ramadhani.
Jazakallah khair Sheikh.
Huenda mwaka ujao tusikute
Tusiingie kwenye chumba cha kula alafu tukalala, tukaingia chumba cha mali kwanza.
na tukalala. Mahali kwanza kwa makainda ndio mathawabu yenyewe na ibada zenyewe.
Jazakallah khair Sheikh Sultan.
Natakiwa katika kumi hili la mwisho tujitahidi zaidi kuliko katika makumi yaliyotangulia.
Yaliyopita.
Hivyo ndio alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na watu wengi sasa hivi, mtu anakuwa anajitahidi siku
Tusifanye mwanzo
Mwanzoni.
za mwanzo, lakini baadaye ile ari aliyokuwa nayo inapungua.
mwisho anapunguza, naondoka. Kwa hiyo natakiwa tufanye kinyume, mwisho ndo tukaze zaidi kuliko mwanzo.
Naam.
Jazakallah khair Sheikh Juma, tuhitimishie.
Mimi labda niseme kwamba tuichukulie hii Lailatul Qadr kwamba ni fursa kwetu sisi. Binadamu siku zote hata awe mcha Mungu vipi, hawezi kuepukana na yale makosa mengine katika zile zallati na hafawati.
Na makosa bila shaka
Kwa hiyo tuichukulie hii kama ni fursa ya sisi kujisafisha na mambo kama yale ambayo yanatutokea pengine bila kukusudia au pengine mengine tumekusudia, lakini tuchukulie hii ni fursa ya kusahihisha yale ambayo tumeyafanya inshallah.
ya kusahihisha. Jazakallah khair, barakallahu fikum. Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, kwa maneno haya ndio tunahitimisha kipindi chetu cha leo cha Kahawa ya Ramadhani ambacho maudhui yetu ilikuwa ni Lailatul Qadr. Ni matarajio yetu kwamba umefahamu nini Lailatul Qadr na umefahamu umuhimu wake na umeshafahamu nini kilichomo ndani ya Lailatul Qadr katika fadhila nyingi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea. Na mashekhe wamejaribu kutanguliza nasaha tofauti tofauti namna gani kuutumia huu usiku kwa faida yako ya dunia na faida yako ya akhera. Mimi napenda niwashukuru mashekhe kwa kuja kwenu na kutufaidisha. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akufungulie na zidi kuwafungulia milango ya elimu na kheri na baraka, na kuongezeni katika haki kwa sote, tuongoze katika haki na tubariki katika maisha ya dunia na maisha ya akhera.
Amin. Amin.
Mpenzi mtazamaji, hadi hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha Kahawa ya Ramadhani kwa leo. Tukutane tena katika kipindi chingine kesho biidhnillahi taala, hapa hapa katika Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Masakumullahu bil khair wassurur. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.